Thamani. Tuna thamani kubwa sana, na muda mwingi tunajionaga hatuna thamani kwa sababu tunataka kukompea, tunataka kujifananisha na watu mbalimbali kwenye dunia jinsi wanavyokwenda. Haifai kuweza kujifananisha na watu, ila inabidi ujifananishe na wewe yule wa ndani. Je, unajijua yule wa ndani ambao Mungu alikutengeneza wewe kuwa? Je, ndiye unayemuishi sasa? Yule wa ndani ambaye Mungu alikutengeneza wewe kuwa, je, anaonekana kwenye maisha ya watu? Kama anaonekana kwenye maisha ya watu, ni lazima sasa uweze kujiequip katika taarifa, uweze kujiequip, uweze kujiweka bize katika kuweza kujua neno, taarifa, ambapo neno la Mungu lenyewe ndiyo kweli. Kwa sababu mwanzo kulikuwa na neno, kitabu cha Yohana, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu akafanyika mwili akaja akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika yeye kila kitu kinapatikana. Katika yeye tutapata wisdom, hekima, tutapata maarifa, tutakuwa na busara ya kuweza kujua namna gani tuweze kuenenda. Dunia haitakuwa sehemu ya sisi kuweza kutushinda. Kwa kuwa yeye alishaishinda dunia, inamaanisha na sisi pia tuwashinde pamoja naye. Lazima tumrejelee yeye, lazima tupate maelekezo kutoka kwake, ili mwisho wa siku tuweze kuishi maisha yale ambayo Mungu alitarajia tuishi. Una thamani sana machoni pa Mungu. Una kitu kikubwa sana umebeba ndani yako. Hatutakiwi kuishi tu kwa sababu wengine wanafanya hivi, wanafanya hivi. Muda mwingine ni kweli kuna aina ya maisha unaweza ukapitia ukasema, mbona maisha yangu inabidi kama nina struggle tu nipate hiki, nipate hiki. It's okay, ni sawa. You have to do it. Inabidi ufanye kwa kiasi, lakini ndani yako kuwe kuna sauti ambayo inazidi kukukumbusha. Ndani yako kuwe kuna kitu kikubwa ambacho unaona kwamba wewe usipofanya, how the world will go, dunia itakwendaje? Mbona kama atakuwa wamepoteza kitu kikubwa sana kama utakifanya hicho kitu. Kwa mfumo huo ni muhimu sana pia kujiwekezea taarifa ambazo zitakufanya uweze kuwa strong. Yote inatoka kwenye nini? Mind, how you think. Unafikiri vipi? Unaona nini? Unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Natarajia kwamba ndani yako ukiona vyema, jitafutie mazingira ambayo yanakufanya wewe uweze kuona vitu vingi kwa ukubwa. Hiyo itakuwa ni silaha kubwa sana ambayo itakuwezesha kuweza kuwa conqueror, kuweza kuwa mshindi mahali popote ambapo utakuwepo. Na kwa kuwa utakuwa unafuata maelekezo ya Mungu aliye juu, wewe kazi yako ni kutii kile Mungu ambacho anakuwa amekuelekeza. Mungu anaongea na sisi anytime. Biblia inasema kondoo zake wanajua sauti yake. Na wewe pia kama ni kondoo wake uko zizini, basi hakikisha wewe akili yako ifundishe namna ya kuweza kufanya sauti ya Mungu iwe kubwa ndani yako, ili mwisho wa siku uweze kuwa msaada kwenye hii dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Nimefurahi sana, nimeshare na wewe baadhi ya mambo machache, lakini kwa comments unaweza ukaniandikia hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi. Lakini tukumbuke Mungu ni mwema, Mungu anatupenda sana, na lengo la kutuumba ni sisi tuweze kumwabudu yeye, sisi tuweze kuextend ufalme wake kwenye hii dunia. Na huyo shetani ambaye alijaribu kutudanganya kwa mbinu zake alishashindwa. Mungu alitushindia sisi. Kwa sisi ni watawala pamoja naye. We have to be a conqueror. Watu waweze kumjua Mungu na waweze kuishi katika yale makusudi ambayo Mungu alitarajia wao waweze kuishi kwenye dunia. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.